Ombi wangu kwa serikali, ombi langu ni waombe wawekezaji wote mnaowekeza Msasa, mnaowekeza Makurugusi, muweke kipaumbele kwenye kuzalisha elimu. Tuna shule ya sekondari hapa haina mabweni, Mheshimiwa Waziri, na tabia ya wachimbaji unajua, mchimbaji akishapata hela yake aangalie umri wa binti, yeye kuanzia miaka 15 ni halali. Sasa hiyo ni mbaya. Mabinti wengi kwenye utafiti unaonyesha kwenye mabinti wanaoanza shule wa mabinti 10, watatu, wawili mpaka watatu hawamalizi shule ya sekondari. Ni waombe wawekezaji, tujengeeni mabweni ili hawa watoto mnaochimba madini kwenye ardhi waliopewa na Mungu wanufaike, wamalize elimu yao salama, na wao waje wachimbe wawe matajiri kama nyie. Niombe kampuni, hapa nyuma yetu tuna sekondari, hatuna mabweni, na leo mnatuwekea soko la dhahabu hapa, vijana watajaa noti, na mimi natamani watajirike, lakini tuwalinde watoto hawa kwa kizazi cha kesho, tuwajengee mabweni, sekondari ile tuweke. Na mimi mbunge wenu, kwa sababu ni mchimbaji, nitawaunga mkono. Natamani kabla sijaondoka hapa mniambie mtafanya nini kwa ajili ya bweni hapo.
Chini ya ushirikiano na RMO tuandae watu wote waliopo Chato hapa wanaonufaika na sekta ya madini. Tukimaliza hapa kuzindua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukafanya harambee. Mimi mpaka naondoka hapa siku hiyo, fedha ya mabweni mtakuwa mmeipata. Msipotoa siku hiyo, Lutandula na wenzako, mnafahamu sehemu ambayo nitawabania.
Na Sefu yupo Mahumi.
Sefu yuko wapi?
Huyu hapa amesema mjumbe mkutano mkuu taifa.
Ah, kumbe Sefu yuko hapa tena. Sasa kamati yangu itaongozwa na Lutandula, Sefu pamoja na
GSM wa Katoro.
Jesema Katoro yuko wapi? Kwani hapa ni kwao?
Kwao ndio chimbo
Ah, na Buyamba hapa ni kwao? Ah, sasa kumbe Buyamba. Ah, kwa hiyo JSM wa Katoro. Alafu
Kabuo yuko kusini kule.
na Kabuo yuko.
Wote.
Yuko Chato.
Ah, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Au unawamudu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nitaomba tu nisiondoke na aibu. Siku nitakayokuja kuzindua hapa niwaachie wanachato kusini Makurugusi hapa, niwaachie bweni lenu, ndio itakuwa heshima. Sababu Mheshimiwa Rais kanituma kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Kwa siku nitakayokuja, ndugu zangu, jua mkiniona tu na bweni limepatikana.